Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, tunasikia kauli ya waheshimiwa wabunge kwenye eneo hili, lakini nilitaka kusema tu kwamba vigezo hivi vimewekwa baada ya kazi kubwa sana kufanywa na vyombo vyetu vya ulinzi. Ilikuwa ni zoezi shirikishi ambalo lilihusika katika kuandaa mitaala yetu ya kuandaa askari wetu wa jeshi hili la uhifadhi. Kwa hiyo matokeo ya ushirikishwaji ule wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndiyo yalituletea vigezo hivi. Na Mheshimiwa Spika, nimesikia mfano umetolewa kwa dereva. Dereva ndani ya majeshi yetu ya uhifadhi kiuhalisia sio dereva wa kawaida. Madereva wetu kwenye eneo la uhifadhi wanafanya kazi katika mazingira ya kiupekee sana. Unaweza kumkuta dereva wetu huko kwenye mapori akalazimika kuendesha gari kwenye sehemu hata haina barabara. Kwa hiyo yale mafunzo anayopata ya utimamu ndiyo yanayotupeleka huko kwenye vigezo vya umri, lakini vile vile katika kukabiliana labda na majangili huko vinatupelekea kwenye hiyo. Kwa hiyo wataalamu wetu kwenye vyombo vya ulinzi waliona umuhimu wa kuwa na kada ya askari ambao watakuwa na muda mrefu wa kuendelea kupata mafunzo wakiwa ndani ya jeshi, umri ambao utawawezesha wao kuweza kushiriki mafunzo haya. Sasa tumeyasikia mawazo ya waheshimiwa wabunge na sisi tunayachukua. Tutarudi kwenye vyombo vyetu vya usalama tuyajadili, tuone jinsi ambavyo tunaweza kuaccommodate, lakini tutakaa vile vile na wenzetu wenye instrument hii inayohusiana na mambo ya ajira, na Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri sana wakati anatoa maelezo haya, lakini kwa sababu ni ushauri, sisi tunaupokea, tunaenda kuufanyia kazi na Mheshimiwa Waziri atahitimisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, chuo cha Mweka kiko chini yenu? Kipo chini yenu au kiko chini ya wizara gani?
Kiko chini yetu, Mheshimiwa Waziri.
Chini yenu?
Ndio.
Wastani wa mtu anayehitimu hapo Mweka, asome kitu chochote tu, wastani wa umri wa anayehitimu Mweka ni umri gani?
Ni kati ya miaka 21, 22.
Haya, watu ambao wanaenda kusoma hapo Mweka ni wale waliomaliza form 4. Wanafika form 6. Yaani Mweka huwa mnachukua watu wa form 6 au mnachukua tu wa form 4?
Wapo wa form 6, wapo wa form 4.
Form 6 kumbe siku hizi wanamaliza mapema sana. Yaani kuhitimu una miaka 21. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mtoa hoja jiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na nitambue na kuheshimu sana michango ya waheshimiwa wabunge. Lakini nitaka tu niweke vizuri kwamba imeonekana kama vile tunaweka sharti ambalo linawaondoa vijana. Sio, hatujaondoa vijana kwa sababu hata hawa wanaopewa hii fursa ni vijana. Maana tumesema limit isizidi miaka 25. Sio maana yake kwamba hawa limit ambayo haijazidi 25 ni wazee. Kamani ana hoja yake ya miaka mingi, hataki ile experience ya miaka mingi kwa sababu ilikuwa ina exclude vijana kwenye haki ya kupata ajira. Sasa hii ni kitu tofauti. Hii ni kwamba hawa wanaotetewa, wanaopewa hizi ajira ni below 25. Kwa hiyo hao ni vijana, ni kundi la vijana hao hao. Tena hapa sana sana hii hoja inawatetea wazee, kwa sababu abavu kusema 30 kwenda huku juu ni wazee. Kwa hiyo hawa tunaosema hawa ambao serikali tunasema position yake ni vijana. Tena hawa tunawachukua vijana, Mheshimiwa Spika, kwa sababu vyombo hivi, Mheshimiwa Spika, vina asili yake.
Ni nukuu maneno ya General Mwamunyange aliwahi kusema. Mwamunyange aliwahi kusema kwamba ni ngumu sana raia kujua nini kinatokea kwenye jeshi.
Sasa mheshimiwa, unajua mwanzo nilikuuliza tofauti, hebu tuondoe kwenye hiyo dhana, kwa sababu ukitaka kuifanya TAWA kwamba na yenyewe ni jeshi la wananchi, du. Sasa jamani, hawa watu mbona itakuwa shughuli hapa nchini sasa? Kwa sababu kila mtu ni, yani hili neno jeshi nalo itabidi tuje tulitazame vizuri kisheria, maana kuna mambo tulifanya marekebisho hapa bungeni wenyewe. Maana kila mtu kama ni wa jeshi la ulinzi, labda kama na wenyewe TAWA siku hizi wanaitwa jeshi la akiba, lakini kama ni la wanyamapori na wenyewe tukawapa hadhi kama la jeshi la wananchi, du, mbona itakuwa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninachotamani kieleweke ni kwamba hawa wanaopewa hizi ajira ni vijana, na hicho tu nataka kieleweke kwamba sio kwamba ni wazee, ni vijana, na ndio tusema limit ya umri isizidi miaka 25, na sharti hili limekuwepo katika majeshi la polisi, magereza, uhamiaji. Kumekuwa na sharti hili la umri. Kwa nini umri? Kwa sababu vyombo hivi na majeshi haya wakati mwingine hata kustaafu hawatumii sheria yetu ya utumishi ya miaka 60. Kwa mfano polisi rank and file.
Mheshimiwa SIMBACHAWENE, lugha ya mazungumzo yako mimi nakuelewa kabisa, lakini nakuomba sana tafadhali watenganishe TAWA na haya majeshi unayoyataja. Mbona yani ni kama vile TAWA na wenyewe wako kwenye orodha ya vyombo vya ulinzi na usalama. Mbona naanza kupata wasiwasi kama ndio picha tuliyojenga. Yaani we hoja yako ya msingi mimi nimeielewa kabisa kwamba hata hawa ni vijana, lakini ukisema tena kwenye majeshi yetu nao wamo kwenye ile orodha. Yaani TAWA wanalingana na jeshi la zimamoto, jeshi la magereza, jeshi la wananchi, wanalingana. Mimi sijui, nielimishe.
Mheshimiwa Spika, wanapolingana ni pale penye eneo la uhitaji wa ukakamavu, kwa sababu ndio tunaingiza training ya ujeshi, lakini hata kama hatusemi ni jeshi, na ndio maana kwa Kiingereza labda inaeleweka ni paramilitary. Kwa hiyo ni ujeshi ndani ya mtu ambaye sio mwanajeshi, ili abehave na afanye majukumu yanayofanana na kijeshi. Kwa mfano hawa kwenye Kiingereza wanaita conservation ranger. Conservation ranger ni kazi ya field. Kwa hiyo aina ya unayemhitaji pia inaweza ikatakiwa. Hata kuna wengine, kuna ajira ambazo zimeshatangazwa tukahitaji hata wenye umri mkubwa kwa sababu ya speciality au fani walizonazo. Kwa mfano huwezi kumhitaji mtu ambaye ni mbobezi katika fani hata hii ya uhifadhi ambaye atakuwa na umri mdogo wa miaka 25, hapana. Lakini Mheshimiwa Spika, uzoefu wa wengi hapa tuna watoto wetu wanaomaliza degree, kama ameenda moja kwa moja kwa mfumo wa elimu ya Tanzania, akifika miaka 24 tayari ni graduate na degree. Kwa hiyo sio kwamba imewa exclude sana kwamba hapa ni jambo kubwa la kiasi hicho, Mheshimiwa Spika. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, mimi nimebeba tu kutetea hoja ya serikali, lakini mambo haya yana michakato yake, inatoka mbali sana. Kwa haraka haraka hapa tukasema sasa tunaridhia au vipi? Niko tayari kusikiliza bunge inasema nini, na baadaye serikali tutasema kwamba position hii ikoje au tufanye nini. Kwa hiyo sisi ikaonekana SIMBACHAWENE ni mbishi tu, anabisha tu. Hii ni hoja ya serikali. Kwa hiyo wazee wangu nawaheshimu sana waheshimiwa wabunge, lakini nataka niseme kabisa kwamba hatukufika hapa hivi hivi, tumefika kwa sababu.
Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, hitimisha hoja yako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana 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 waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kuniunga mkono katika hoja hii ambayo ina maslahi mapana sana na makubwa kwa vijana wetu, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, wastani wa vyuo vyetu nchi nzima kwa mwaka vinatema wa vijana au wahitimu kuanzia 100,000 mpaka 300,000. Mheshimiwa Spika, wote tunajua kwamba vijana hawa hawawezi kumezwa wote kuingia katika ajira serikalini. Na wote tunajua kwamba ni ukweli usiopingika, tumekuwa na muda mrefu kidogo ajira za serikalini zimekuwa hazitangazwi na kutolewa.
Tumshukuru tu Mheshimiwa Rais kwamba tangu ameingia madarakani amejitahidi kutoa ajira nyingi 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 kuwameza vijana hao. Mheshimiwa Spika, kuna principle moja inaitwa legitimate expectations au matarajio halali. Vijana hawa wanaotoka katika vyuo vyetu ambao serikali yetu imetumia fedha nyingi sana kuwasomesha, wanatoka wakiwa na matarajio halali kwamba serikali itawapokea, kuwagroom, lakini kuwaingiza katika system zake ili na wao wenyewe waendelee kukua. Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu hatuna hifadhi za watu binafsi. Hifadhi zote ni za serikali. Maana yake ni kwamba kila aliyeenda kusoma kozi hii ajira yake pekee ni serikalini. Leo hii tunatoa mwanya wa mwaka mmoja, maana yake tunawaambia wahitimu wote waliohitimu katika kozi hizi kwamba asipopata kazi ndani ya mwaka mmoja ya kuhitimu kwake, maana yake asahau aende akatafute kazi nyingine. Mheshimiwa Spika, hiyo sio haki. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri. Mtu akisoma vizuri straight, ameanza mwanzo mpaka mwisho bila kuweka gap, ndo atamaliza na umri wa miaka 24. Lakini wote mazingira yetu tunayafahamu, uhalisia wetu tunaufahamu. Mtu kwa sababu zozote anaweza akapata gap ya mwaka mmoja au miaka miwili hajaenda chuo, aidha anatafuta ada au mazingira yoyote yale. Manake huyu mtu atamaliza tayari kusoma akiwa haajiriki. Mheshimiwa Spika, naamini pia bado hii si haki kwa vijana wetu. Bado kama walivyozungumza waheshimiwa wabunge wenzangu, tunao mwanya wa kuongeza umri ili tukaweka muda ambao mtu kwa umri wake na kwa fitness yake anaweza kufundishika kwa mafunzo haya na bado akafanya kazi vizuri. Lakini tumesoma pia description ya kazi anazokwenda kufanya mtu. Tumeona kwenye udereva. Sawa, udereva kinachohitajika Mheshimiwa Spika, mtu haendi kubeba magogo. Udereva ni kuendesha gari tu. Hata kama anakwenda kuendesha katika sehemu isiyo na barabara, kuendesha ni kuendesha. Na haya mafunzo ambayo wamesema wakishawachukua hawa watu wanakwenda kuwapa yanatosha kabisa kumuequip huyu mtu kwenda kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na naomba kutoa hoja.
Asante sana Waheshimiwa wabunge. Kwanza nimshukuru mbunge kwamba yeye mwenyewe hajaja na maazimio, kwa hiyo ametusaidia, lakini nia ilikuwa ni kwamba serikali isikie wabunge mnasemaje kuhusu jambo hili, ili waone kama kuna mahali ambapo wanaweza kufanya maboresho zaidi. Lakini sote nadhani tunakubaliana, huko nyuma tulishawahi, hoja hii ilipokuja hapa bungeni kwa mara ya kwanza tulipoizungumza, serikali ilichukua, na ndio maana kwenye vigezo hivyo sasa hivi kile kigezo cha kupita JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, hakipo. Maana yake ni nini? Ni kwamba tangazo hili linawachukua watu ambao sio tu wataenda kwenye ajira huko TAWA, lakini watatakiwa waende sasa kwenye mafunzo ambayo huko nyuma wangekuwa wameshapitia JKT. Kwa hiyo hili la umri kama alivyolileta Mheshimiwa mbunge na kwa ufafanuzi aliyoutoa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ni kwamba kwa kuwa tulishaondoa kile kigezo cha JKT, maana yake wale watu wanaoenda huko kujifunza lazima wawe katika ule umri ambao wanaweza kumudu yale mafunzo watakayokuwa wanapewa ambayo huko awali wangekuwa wamepewa JKT. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kwa sababu waajiriwa wengi, sio wote, lakini wengi watakuwa wanatoka kwenye chuo kile cha maliasili hicho cha Mweka. Sasa kule wanapewa mafunzo ya aina gani? Haya mengine yangeweza kutangulia kule, ili mtu hata kama atakuwa na umri uliosogea awe haya mafunzo alishayapata kule Mweka, ili anapoyaomba kazi TAWA hata kama ana miaka 26, 27, awe mafunzo mengine haya anayohitaji akiwa mdogo awe ameshayapitia kule. Kwa nini? Kwa sababu mzazi anapoenda kumlipia ada huyu mtoto kule, ana imani kwamba atapata ajira kwenye hii sekta. Sasa hii sekta ikishamuondoa na miaka 26 ndio basi tena. Sasa kwa hiyo hayo yote ndio maana nilisema tuitoe hoja hii, serikali isikie wabunge wanasema nini na mchukue yale ambayo yanaweza kurekebishika yarekebishwe. Kwa mfano haya ya dereva, kwa kweli dereva wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania hawezi kulingana na dereva wa TAWA. Tukitaka kuwaweka wote hawa vigezo sawa, basi tuwapeleke wote wakafundishwe na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alafu watawanywe kwenye haya majeshi, kwa sababu maana yake vigezo vinafanana, lakini kwa madamu wanajifunza huo utofauti, Na sisi basi katika kuwachukua hao vijana tuwachukue kwa utofauti, kwa sababu wale wengine wana vipimo na vingine ambavyo pengine haya majeshi mengine hata kama yanatumia neno jeshi hayavihitaji hivyo, lakini kwa upande wa jeshi la wananchi pengine wanavihitaji. Kwa hivyo na sisi tujaribu kuona hizo tofauti ili tusiwaondoe kwenye huu mfumo wa ajira vijana wengi. Lakini hoja pia nyingine ambayo ni ya msingi kabisa ni kwamba hata hawa wa chini ya miaka 25 nao ni vijana, lakini hoja ni kwamba uhitaji wa ajira, wote wanahitaji ajira. Hawa wa chini ya miaka 25 ni vijana na wa juu wa miaka 25 pia ni vijana. Uhitaji wa ajira wa huyu aliyemaliza masomo yake baada ya miaka 25 ni mkubwa zaidi kuliko wa huyu ambaye bado ni kijana, anaweza kuwa ndo anatafuta elimu, anajitafuta na yeye. Huyu mwingine umri unazidi kusogea kwa haraka. Kwa hiyo haya yote, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kama ulivyosema, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ni mambo ambayo baadhi yanazungumzika. Wale wa range sijui wale wanaoshika bunduki sijui kufanya nini, hao ni habari nyingine, lakini hawa wengine hawa jitahidini kuweka mazingira ambayo, maana umri wa kijana hata huko Umoja wa Mataifa ni miaka 29 ndo kijana. Ukija humu kwingine kwenye siasa sasa kila watu wanaangalia namna miaka 40. Kwa hiyo tujaribu kuona aina za mafunzo ambazo mtu wa miaka zaidi ya 25 anaziweza, basi tuweke hayo mazingira. Yale ambayo hayawezekaniki tuweke hivyo kwamba hayawezekaniki, lakini kikiwa kigezo kinafanana kwa dereva, kwa yule ambaye ni nani sijui conservation kitu gani ameitwa, nadhani kunaweza kuwa na mambo tofauti hapo, na tukawa tumefikia lengo lile ambalo alikuwa analizungumza Mheshimiwa mbunge hapa na hoja za wabunge zimezungumzwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kile kigezo cha JKT kiliondoka, lakini pamoja na kwamba kwa sasa wataenda wapate huko mafunzo moja kwa moja, kwa hiyo hoja ya umri ni ya muhimu, ila mtazame yale ambayo umri hautakuwa na ulazima sana kwa aina ya mafunzo ama kwa aina ya kazi ambayo mtu atakuwa anahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, hoja yako imesikika na uzuri hukuwa umeleta azimio, kwa hiyo hakuna cha kukitoa kwa bunge. Hoja yako imesikika na serikali watazifanyia kazi. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Bunge.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.